Khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Tunaambia majini wanaitwa majini mpaka anafika kuitwa majini mahaba. Hawana mahaba wote, angekuwa mahaba angempenda Mungu. Wahuni wakubwa, majini wahuni, kazi yao kuwaingilia wake zetu tu na dada zetu, na mpaka wanaume wengine vile vile wanaingiliwa. Kwani ukhabithi uko kwa wanadamu tu wanaotaka wenzao kuwafanya mashoga, mpaka jini anataka kumfanya mtu awe shoga. Unamsikia kidume ananungunika usiku, kakutana na kidume mwenzie cha jini, na mtu kalala na music anakoma. Alilala na Rastafari, yuko hivi Rastafari, Rastafari. Mungu anaambia nitakuletea Rastafari akufanyie ufare. Wewe si Rastafari, unajua kucheza rege wewe? Nitakuletea muhuni mwenzio anajua kucheza rege, akuregeze kwa rege mpaka uregee. Muhuni mmoja hutaki dini. Na ndo kawaida mtu akiwa hataki dini analetewa mambo ya ajabu ajabu, na Mungu anakuwa hayazuii, hususan anayafungulia wakati mwingine. Nenda mkamtia adabu le muhuni mmoja. Watu wanatakiwa wajikinge kwa Mwenyezi Mungu, wajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utulivu unapata, jilinde kwa Allah. Unategemea wapi wewe? Oh, mimi namtegemea kaka yangu yuko Marekani. Akufanye nini? Mwisho wake wewe si atakuletea kiatu tu na utavaa kitakwisha. Kakuletea shati utavaa imekwisha, kakuletea hela utatumia imekwisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa naye popote. Leo naambiwa popote ulipo, sijui mtandao gani, popote ulipo mtandao gani, popote ulipo Allah. Ndio. Wapi utakapokaa Allah awe hayupo? Anatoa kwenye mfano wa mambo yake tu. Anatoa mfano kwenye mambo yake tu ambayo katuletea sisi, hatuwezi kuepuka, lazima tuwe nayo. Akiwa kafiri mtu atakuwa nayo, akiwa muumini hayo lazima yawepo. Kuna mambo huyakwepi. Mimi huona hawa ni mimi kafiri simtaki Mungu, mtaki Mungu eh? Hebu kataa kufa basi. Kama we kafiri kweli, kufuru na haya mauti. Kufuru mauti, si kafiri wewe. Sema hapa sifi, pataruka kivumbi na aje. Ita jeshi lako, sema jeshi langu wewe njooni. Jamaa leo mumwangalie mpaka kufa kwangu huyu mumwangalie kila wakati. Weka kamera kwenye nyumba zako, mtizame Malakul Mauti. Weka kamera. Si umeweka kamera wewe kina sisi pangu pakavu tusije kukuomba. Umeweka mlangoni, ukituona tu wasema mwambie nimekwenda Nairobi huyo. Na kweli si mnasema umekwenda Nairobi? Hukai wiki maradhi tayari Nairobi. Si unasema tutakwenda Nairobi? Umeomba, umewakimbia maskini ndani ya katika mji kwa kusema umekwenda Nairobi. Mungu anajua ala na kiwango cha kuwapa maskini unacho. Kwa unafikiri mtu akiwa tajiri anapewa mali hiyo yake peke yake? Oh. Tena kuna hikima moja niliipata, nilicheka nikasema, kumbe sio utajiri tupo, kumbe kila kitu si peke yako. Ukiwa maskini na wenzio, ukiwa tajiri na wenzio, ukiwa unaumwa na wenzio. Si unaumwa wewe, utashughulisha wenzio asilale. Maradhi pia, ukipata maradhi pia si peke yako. Jitu litakwenda chezea huko likafanye maasi yake, ligonge ukimwi, likishaathirika na hangaisha wenziwe, naumwa naumwa. E bwana, huo ukimwi umepata peke yako, unatutia na sie mashaka. Tuko pamoja? Na pengine alipokatazwa, e bwana, acha zinaa, niachieni hela yangu mwenyewe, mnanionya choyo, wananipenda, wananipapatikia, mimi niko beauty. Sasa ushamkumba kakangu ndo unamsaliti. Atazijua mpaka aya muhuni, aya pia atatoa. Unamsikia mtu kashakumbwa na ukimwi, ukimwi anatafuta aya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Mungu anasema shikamaneni katika kamba yake. Ipi ya ukimwi au?
Wala tafarraqu. Kwani na wewe tulipokuambia neno la Mungu ukalifarikisha, ukawa hukulisikia? Sasa yashakukuta wala tafarraqu jamani, wala tafarraqu. Vibaya kufarikiana, msihamane jamani. Na ndo leo alipoonekana kwamba wagonjwa wa ukimwi tunawafanyia unyanyapaa, wakaleta sera maalum. Sasa hivi hakuna kulala mgonjwa wa ukimwi kitandani halali. Unaweza ukamkuta pale, huwezi kumwelewa. Yani yule alokuwa hakuathirika hana afya kuliko hilo jamaa alokuwa tayari lishaukwemba. Leo unamkuta mtu anatoka anamwaga jasho hiyo, sema supu hii supu, kumbe supu ya ukimwi. Chezea supu wewe, fanya mchezo na supu wewe. Mimi nagonga supu bwana. Mbona husemi kama ushaathirika wewe? Mbona tuletea taabu? Supu gani ulokula wewe? ARV ndo supu sasa imekuwa. Na kweli kitu nakiona kama hivyo. Wakati mwingine wengine hukimbilia kwenye mazoezi, ndo anakokimbilia unaona. Waende asubuhi asubuhi aende kwenda mazoezi, maana aonekane wako fiti. Nyie msitaki kutumaliza na sie jamani. Haja yao watumalize na sie. Haya ndo mambo na huu ndo ukweli. Je, tutafanya nini? Tamko liko pale pale jamani, wala taqrabu zina. Hii ndiyo uthabiti kabisa wa kujiepusha na maradhi kama hayo au mabalaa kama hayo na maangamizo mengine. Innahu kana fahishatan wa saa sabila.